Lazima huyu mtu kuna kitu kinachomfanya afanye hayo mabaya. Kuna mifumo. Sisi dhambi tunazohubiriana Afrika, nchi zingine ambazo wana ubinadamu, sio moja ya dhambi unayotakiwa kumhubiria mtu aache. Hafanyagi na haijui. Bwana asifiwe. Unafahamu kwa nini Tanzania kwa sasa ni ya tatu kwa ulevi? Napo kuna wajinga wachache tunawachelewesha walevi, wangekuwa wa kwanza. Ni kwa sababu kila unapogusa pana mkono wa mtu anakupiga. Kwa mfano mimi nilikuwa na note na baadaye nitapiga picha. Moja ya kitu ambacho nimegundua ni moja ya mateso ambayo mimi naendelea kuyapata pia, mfahamu, ni utu tu maeneo, utu tu mazingira, utu tulivyo. Unajua hapa ni nyie tu pengine mkiwa mmezoea, lakini akija mgeni yoyote hapa anaona hapa pametokana na watu wenye mabilioni ya pesa. Yaani hapa pamezikwa mabilioni, au walioko waliofanya haya ni watu ambao wamezingirwa na mabilioni ya fedha. Kwa hiyo moja ya mateso mimi ninayoteswa ni watu wanataka mchuzi. Kwamba bwana, katika nyama nyingi unazokula, hebu mchuzi mwingine tu tunapata sisi. Haya mateso, yani haya mateso ninayoteswa, kuna watu wanajua nikiingia kwenye mahakama kuna hela itatoka hapa, pana mabilioni hapa. Nikiingia polisi, kule polisi kuna hela zitanitoka. Ukienda magereza, kule magereza kuna ulaji wale watu watapata. Na kwa bahati mbaya mifumo ya dunia wanajua ili upate inatakiwa waonyeshe kukutesa sana, mwisho wa siku sema jamani, kama hebu 50,000 hapa niangalie vizuri. Nafikiria kuwaposia kuambia kama utarudisha uhai wa mwanangu nakupa vyote unavyotaka, ila kama hautarudisha uhai wa mwanangu kunitesa unanisumbua, sikupi hata 100. Yaani yeyote unayejua tukimpa kashikashi Mbarikiwa, tukimpa kashikashi atatupa mibunda ya hela iko pale. Kwanza hela zenyewe sina. Yaani ukiona hivi magari, una kigari huko hapa umetulia. Sisi wengine hela inatulia kwa sababu tumetulia. Tunako kwenda tuko kwenye kikundi chochote, hatuna michango yoyote tunayochanga kokote. Sehemu kubwa tukiumwa tunajilalia tu wenyewe, hatutoe hospitali yoyote, kwa sababu hospitali nyingi zenyewe zinatuvizia tu kutuua. Kwa hiyo ni kwamba ukikutwa na ugonjwa ni unakomaa nao wewe mwenyewe, Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo sina pa kutolea pesa, siri nyama, vitu vya gharama. Nikipata 5,000 7,000 itakaaga tu ndani, nitakula maharage inatosha. Ndo zimetolewa macho hivi. Tukimbana vizuri, haiwezekani mazingira yawe vile. Pale amezungukwa na watu wenye mabilioni pale, zitawatoka tu. Ni hata mtu angekuwa na fedha, sijakusanya watu ili watoe fedha. Hata angekuwa na fedha, nimekusanya watu watoke kwenye ubaya wa aina yoyote. Bwana asifiwe. Mimi sijakusanya watu watakaonipa fedha, na ndio maana sijawahi kodolea mfuko wa mtu nikaukodolea. Ukiona nimekuagiza kitu kwa sababu una pesa, pengine nimejua unajisikia vizuri kufanya jambo lolote kwenye maisha yangu. La sivyo huwezi ukakuta mimi nimekulemea, nimekuwa karibu na wewe na kunyenyekea na kuagiza agiza vitu kwa sababu nimejua una fedha. Hapana. Nikijua nikikuagiza utasikia vizuri. Wewe utasikia vizuri. Kwanza unatafuta kila njia ikiwezekana, mchungaji aniagizepo na mimi. Tukipeleka vitu hali havipi uzito, haonyeshi kwamba ni cha maana hivi, aja niambiepo na mimi ninunue nini. Hapo ndo nikiona kweli umepita eneo ambalo nitapata chikanda, nasema leta chikanda. Sasa na wewe sio ndo unanunulia pesa za kuwekea marumaru kule.
15,000 hiyo nunua box moja weke chooni. Sio unalazimisha mpaka ununue tu chikanda uniletee. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati mwingine nishaambia mimi nikikuahidi, nikikuagiza chochote, hata nikwambia jenga kanisani.
Secure your website with firewalls to keep hackers at bay.
Unahitaji kulipwa, wewe sema tunahitaji kulipwa. Huna hela ya kula nyumbani, wewe sema sina hela ya kula nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe sema tu mimi sina hela ya kula nyumbani. Tutakupa. Watu wamepata mtaji pale. Mwingine anaenda kuwa na chanzio mahali fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usije ukafanya kazi yoyote hapo kanisani au ukaleta chochote ambacho pesa yako itakuuma. Lete chochote ambacho unasikia vizuri kufanya hivyo. Amen.